Tunarejea hapa jijini Nairobi na kufuatia tangazo la kinara wa Azimio Raila Odinga kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AU kwa mara ya kwanza, chama cha UDA kimeidhinisha hatua yake Odinga, huku katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala akisema kuwa Odinga atatoa mwongozo mwafaka kuongoza Baraza la Afrika. Kiranja wa UDA katika bunge la kitaifa ambaye pia ni mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro amesema muungano wa Kenya Kwanza utaandaa kikao cha wabunge kutokana na hatua ya Odinga. Haya yamejiri huku Wizara ya Masuala ya Kigeni kwa mara ya kwanza ikifanya kikao na washirika wa Odinga.
Kwa mara ya kwanza tangu uchaguzi wa mwaka 2022, miungano ya Kenya Kwanza na Azimio imeafikiana na kuamua kuunga mkono hatua ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika.
That we, the UDA party,
Chama cha Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kupitia katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala na kiranja wake bungeni na mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro wakiunga mkono hatua ya Odinga na kusema anastahili kupata wadhifa huo kutokana na ujuzi wake wa hali ya juu na kupigania umoja wa Afrika.
That we, the UDA party, is pleased to appreciate Honorable Raila Amolo Odinga's decision to seek the chairmanship of the African Union Commission. The Right Honorable Odinga is undoubtedly an African luminary of unmatched capability. We join many across the continent in restating that Honorable Raila deserves the AU Commission chairmanship, given his distinguished accolades and contribution to the socio-political landscape of the East African region and the continent as a whole.
Muungano wa Kenya Kwanza sasa utafanya kikao kuidhinisha hatua hiyo, ikiwa ni hatua kubwa ya kisiasa. Wadadisi wanasema kuwa Kenya Kwanza inakaribisha hatua ya Odinga, kwani iwapo atateuliwa, serikali ya Ruto itapata nafasi ya kuongoza bila matatizo.
Members of Parliament wanajiunga hapa kuongozwa na viongozi wao in a short while, tuhakikishe kwamba tumeonyesha kwamba tumedhihirisha kwamba hii sio semi zangu peke yake kama Secretary General, bali ni semi ya wanachama wote wa UDA.
A joint PG meeting to be attended by members of the Senate and the members of the National Assembly, drawn from the parties in the coalition of the Kenya Kwanza. And a part of the agenda and part of the thing that we seek to endorse or we seek to discuss and also hear the views of the members of parliament from the Kenya Kwanza is the candidature of Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Kando na siasa ya maafikiano kuhusu Odinga, katibu katika wizara ya kigeni Korir Sing'oei alikutana na mshirika mkuu wa Odinga anayemwakilisha katika kongamano la viongozi wa Umoja wa Afrika nchini Ethiopia, Elkana Odembo, ambaye amewahi kuhudumu kama balozi katika nchi ya Marekani na Ufaransa. Sing'oei akisema serikali itashirikiana na wandani wa Odinga kuhakikisha amepata wadhifa huo. Apol Kamau, TV47.